Habari mfuatiliaji wa Globe TV, na leo niko hapa kwa ajili ya kukujuza kuhusiana na online card. Online card, kama wewe ni mfanyabiashara unahitaji pengine kupromote bidhaa zako kupitia Instagram, Facebook, Twitter ama platform yoyote au mtandao mwingine wote wa kijamii. Unahitaji sasa kufanya promotion au pia kama ni unatumia YouTube pia unataka kutengeneza tangazo lako. Sasa huna kadi, wanakukomandi kwamba uweke kadi, ufanye malipo kutumia kadi yako, lakini huna kadi ya benki. Sasa unafanyaje? Usikate tamaa, kuna huduma kupitia M-Pesa ambayo inaitwa M-pesa Mastercard. Hii M-pesa Mastercard inakuwaje? Hii ni online card ambayo unaweza kuitumia katika kuagiza bidhaa zako ama kulipia bidhaa zako mtandaoni. Kwa unachotakiwa kufanya, unafika pale kwenye menu ya M-Pesa ambayo ni nyota 150 nyota reli reli alama ya reli, unapiga, itakuletea menu ya M-Pesa pale ambapo sasa utachagua tukwenda moja kwa moja. Namba 1 unaona kutuma pesa, namba 2 kutoa pesa, namba 3 ni kununua vifurushi, muda wa maongezi, namba 4 ni lipa kwa M-Pesa. Unakwenda pale kwenye lipa kwa M-Pesa, unachagua lipa kwa M-Pesa na send. Ukishachagua lipa kwa M-Pesa, unasubiri menu itakayokuja hapo. Itakuja menu hii hapa. Namba 1 hapa nasema weka lipa namba, luku namba 2, namba 3 chagua kwenye orodha, namba 4 weka namba ya kampuni, namba 5 malipo ya serikali, namba 6 nasema M-Pesa Mastercard. Unachagua namba 6 pale. Ukishachagua namba 6, unasend, unasubiria menu nyingine. Nasema tengeneza kadi, namba 1 tengeneza kadi, namba 2 taarifa za kadi, na namba 3 weka pesa kwenye kadi. Sasa wewe hauna kadi hiyo, kwa hiyo unachagua namba 1, unatuma unatengeneza kadi. Kwa hiyo kama unatengeneza kadi ama hauna kadi hiyo ya Mastercard ya M-Pesa, ukishabonyeza namba 1 itakupa maelekezo namna gani basi ambavyo unaweza ukafanikiwa. Kwa hiyo ni maelezo mafupi, inachukua kama dakika 2 hivi. Hata dakika 2 ya dakika 2 haichukui muda mwingi. Kwa hiyo watakutumia, ukishachagua hapo kutengeneza kadi, watakutumia kwenye message ile kadi yako. Kwa hiyo utakachokifanya wewe ni utaisave ile kadi yako, utasave na zile namba ulizokutumia na password yako kama una ya kawaida ile ya M-Pesa, utasave pale. Kwa hiyo utaandika na utaweka katika sehemu salama pia, kwa sababu usije ukaidisplay sehemu yoyote ikaonekana, matokeo yake ukaja ukaibiwa. Kwa hiyo unatakiwa utunze katika sehemu sahihi. Kwa hiyo baada ya pale sasa utakuwa na uwezo wa kuweza kufanya malipo yako mtandaoni, kununua mtandaoni, kwenye mitandao, kwenye platform mbalimbali za kuuza na kununua bidhaa zako kama vile Alibaba, AliExpress, Amazon na kwingineko. Kwa hiyo nitaka nikushirikisha hicho kwa leo, na kama utakuwa na tatizo lolote ama swali lolote unaweza ukaniuliza pia. Pia usisahau kusubscribe katika channel yetu ya Globe TV na kugonga na kukliki kwenye alama ya kengele pale ili uwe mtu wa kwanza kupata video zetu na tutorial zetu. Asanteni sana na kwaherini kwa sasa.